Zikiwa zimesalia siku 69 kabla ya uchaguzi wa Agosti 9. Vita hivyo baina ya mbunge Athman Sharif wa tiketi ya UDA na mwakilishi wanawake wa kaunti ya Lamu Ruweida Obo anayewania ubunge kupitia tiketi ya Jubilee. Wawili hao wanagombea kiti cha ubunge cha Lamu Magharibi baada ya kuidhinishwa na tume ya IEBC. Dorcas Kurui anatuarifu.
Mamia ya wakazi jijini Lamu walijitokeza kumpigia debe mgombea wa kiti cha ubunge cha Lamu Magharibi, Ruweida Obo, ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwania kiti cha ubunge eneo hilo. Ruweida aliandamana na wafuasi wake kwa zaidi ya kilomita 7 hadi shule ya upili ya Faza kisha kuanza kampeni zake rasmi kwenye kisiwa cha Faza.
Nimeona kule bungeni, na ni siku hizi ni vitu unaangalia tu kwa mtandao. Ukienda bunge useme wenzangu au wengine amezungumza mara ngapi bungeni na Ruweida amezungumza mara ngapi, we mwenyewe kwa simu waweza kuona. Kwa miaka 10 na miaka 5 hii nimempiga mara 10. Ndio maana nikachaguliwa mwenye kusema katika wanawake bora anaozungumza bungeni, mimi nikawa katika namba 2 Kenya nzima.
Ali Ahmed ambaye ni mfuasi wake alimpigia debe Ruweida kuwa kiongozi anayeshughulikia masuala yanayowakumba wananchi, hasa kupitia wakfu wake ambapo wakazi wengi wamenasuliwa kutoka mtego wa uraibu wa dawa za kulevya.
Baada ya kubainikiwa kwenye uongozi wake wa miaka 5, ndugu zangu, mimi ni mmoja katika waliokiri kuhusu uongozaji wake. Ama kwa hakika jamii ya Wabajuni kwa ujumla imekuwa wakipata tabu sana, kama suala hili la kwanza ambalo naligusia kuhusu suala la sisi kuchia yua.